Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki akiongozana na Katibu wa Wizara ya Usalama Raymond Omollo, Mary Muthoni wa Huduma za Magereza, Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Nuru Gabow, Edward Mbugua, Kamishna Jenerali wa Idara ya Magereza John Warioba na Mkurugenzi wa Idara ya Ujasusi Amin Mohamed amesema kwamba serikali itatenga fidia kwa familia za maafisa wanaofariki kazini.
We are going to take extraordinary measures going forward to make sure we modernize, we update, we upgrade the level of compensation and the care that we give our officers, men and women in uniform, to make sure that as they serve the country, the country also appreciates the sacrifices that they make.
Kindiki amesema hayo yote katika hafla ya maadhimisho ya 4 ya kuwakumbuka maafisa wa polisi 53 na maafisa wa magereza 4 waliofariki tangu mwaka jana. Katika chuo cha mafunzo cha polisi wa utawala, Kindiki ameitaka idara husika chini ya wizara hiyo kubuni kamati itakayojadili njia mbadala za utoaji wa fidia hiyo chini ya siku 30.
We will therefore ensure that all the relevant dues and settlements, including payments for the last expense, gratuity, and pension, where applicable, are processed and released immediately.
Aidha, Kindiki alisema kwamba ofisi ya rais itatoa ripoti itakayoangazia hazina hiyo baada ya kuangazia upya sheria na masharti katika wizara hiyo. Alieleza kwamba tayari hospitali 3 za kushughulikia matibabu ya polisi zimekabidhiwa vifaa vya kutoa huduma kwa polisi, zikiwemo huduma za matibabu ya kiakili, na zinatarajiwa kufunguliwa mwaka ujao.
The National Police Service Hospital on Mbagathi Way, the Kenya Prison Service Hospital in Ruiru, and the Border Police Hospital in Kanyoonyoo, Kitui County. Those hospitals are complete. They are equipped with ultra-modern medical equipment to make sure that when we evacuate our officers who are injured or who fall ill while on duty, they are given fast and efficient medical care.
Kindiki amesema serikali ina mpango mzima wa kununua silaha za kutosha ili kupunguza hatari ya vifo na maumivu ya polisi kazini. Hata hivyo, akiitaja hatua hii, alisema wajane 6 na mayatima 3 waliosajiliwa chini ya sheria hii wanatarajia kuhitimu mwaka ujao. Aidha, serikali itatoa nafasi moja ya polisi kutoka kwa familia zilizopoteza afisa wao kazini. Hata hivyo, Kindiki aliahidi kwamba serikali ina mpango pia wa kuboresha maslahi ya familia za wanaopoteza afisa wao, na hivyo basi itaongeza kiwango cha fidia kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Emmanuel Wekesa, Dira ya Tandao.